Watu 31 wafariki baada ya moto mkubwa kuzuka hospitali moja kusini mwa Saudi Arabia. Serikali ya Syria iko tayari kushiriki mazungumzo ya amani mjini Geneva. Urusi yatoa waranti ya kukamatwa mkosoaji wa serikali ya Putin. Na maandamano yafanyika katika miji ya Marekani kutetea haki na usawa mbele ya sheria. Said Saleh anaeleza habari zaidi.
Moto mkubwa uliozuka mapema leo asubuhi katika hospitali moja kusini mwa Saudi Arabia umesababisha vifo vya watu 31 na wengine 107 wamejeruhiwa. Maafisa wa kutoa huduma za dharura Saudi Arabia wamesema moto huo ulianza katika ghorofa ya kwanza katika hospitali ya umma ya Jizan ambako kuna wodi za wagonjwa wa kupokea huduma za dharura na mama waliojifungua. Waliojeruhiwa katika mkasa huo wamehamishiwa hospitali nyingine. Chanzo cha moto huo hakijulikani na uchunguzi umeanza. Tukio hilo limeibua hasira kutoka kwa umma kupitia mitandao ya kijamii, huku raia wakilalamikia kuwa jimbo la Jizan limetelekezwa, hasa hospitali ambazo hazina miundombinu mizuri na ya kutosha. Waziri wa mambo ya nje wa Syria Walid Muallem amesema serikali iko tayari kushiriki katika mazungumzo ya kutafuta amani mjini Geneva ikiwa na lengo la kuvimaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini mwake. Akiwa ziarani nchini China, Muallem amesema utawala wa Syria uko tayari kushiriki katika mazungumzo hayo ikiwa hakuna shinikizo kutoka nje. Muallem amesema ujumbe wao utakuwa tayari wakati wowote watakapopokea orodha ya wajumbe wa upande wa upinzani watakaohudhuria mazungumzo hayo yanayotarajiwa kufanyika mwezi ujao.